Wa Isanga walikuwa wananiambia kila siku, mbona mbunge hatumuoni? Darasa moja katika shule ya sekondari ya Wigamba, lakini tukapata fedha kwa ajili ya kujenga chuo cha walimu katika shule ya Ilolo, hilo tumelitekeleza. Lakini vile vile sasa hivi tuko katika mwendo mdundo wa kujenga zahanati ya kata yetu ya Isanga na kujenga ofisi ya kata ya Isanga, mambo ambayo mimi niliwaahidi wananchi na sasa hivi tumeanza utekelezaji wake. Lakini Mheshimiwa Mbunge, nipende kukwambia barabara hii uliyopita ya Mbwiga ambayo wananchi na ilikuwa ni ahadi yangu kwao, tunakwenda kuiweka lami. Mpaka sasa hivi mkandarasi ameshapatikana. Kinachofanyika sasa hivi ni kuandaa dokumenti za mkataba ili mwezi wa 9 kazi ianze katika barabara hii ya Mbwiga. Lakini vile vile barabara Tusekelege tulitengeneza kwa kiwango cha changarawe, lakini na bahati nzuri hivi leo Mheshimiwa Spika, tumeteremsha makaravati kwenye eneo ambalo lilikuwa linawatatiza wananchi. Tumeteremsha karavati na injinia yuko hapa alikuwa akifanya kazi hiyo leo. Wiki ijayo tunaziweka zile karavati ambazo zilikuwa kero kwa wananchi. Nafikiri na mwenezi anashadidia hapo. CCM oye! Wewe Mheshimiwa Mbunge, mimi nipende kukwambia, nilikuwa napata lawama kwa wanaisanga kwamba mbona Mbeya anafanya maendeleo kwingine kwetu hayaji. Nikamwambia jamani, muda bado, subirieni. Mimi ni baba wa wote, lakini na mama yangu huko yuko juu atakuja. Sasa leo mama kaja. Na mimi wananchi wa Isanga niwaambie ukweli, mimi siku zote nimekuwa nasema ukweli kwenu. Ningefanya zile kazi mapema mngezisahau, lakini sasa hivi mtakumbuka. Nani anakumbuka kama mimi? Nani anakumbuka kama mheshimiwa mbunge alitoa mifuko 100 kwenye shule ya Wigamba? Mmesahau. Nani anakumbuka kama Mstahiki Meya mimi nilitoa mifuko 50 kwenye shule ya Wigamba? Mmesahau. Sasa ndio hivyo, mtanisahau. Sasa lazima na mimi niwekee mazingira ya nyinyi mwe mnanikumbuka. Kwa sababu mimi na mimi ni binadamu. Na mimi napenda kuwa na madaraka na nyinyi mnanipenda. Sasa nikifanya jambo ikapita muda mrefu mtakuwa kama vile sijafanya kitu. Lakini nikifanya mambo moto moto, hata wale wenzangu wakija wanapita kwenye barabara hiyo watasema kweli kimefanyika. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dr. Tulia oye! Wanaisanga, niwaombe sana, kama kiongozi wenu mliamini kuwa diwani wenu, nikuombeni sana. Mbunge ambaye tunaye sasa hivi ni mbunge makini, mbunge msikivu, mbunge mnyenyekevu. Na leo amekanyaga ardhi ya Isanga, neema itashuka kwenu wana Isanga. Jana ambaye nilikuwa ninangojea kutoka kwake, mimi naamini nitakaposema hapa, huyu dada yangu hata niangusha. Kama kaweza kufanya kwingine, kwa mimi mdogo wake, kwani asifanye? Msinishangae kwa mimi sio mkubwa. Dr. Tulia kanizidi umri. Mimi CCM oye! Mimi mpaka sasa hivi umri wangu ni miaka 37. Dr. Tulia miaka 43. Miaka 37 oye! Oye! Kwa hiyo ninaposema dada yangu mwe ninamaanisha na nyinyi mumaanishe. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Dokta na mbunge wangu, wananchi wa Isanga niwaombe, nafasi ya Dr. Tulia aliyokuwa naye ni nafasi ya kipekee. Ni mama wa connection, amefanya mengi katika jiji la Mbeya na leo amekanyaga ardhi ya Isanga. Kwa naamini neema itashuka Isanga. Dr. Tulia oye! Dr. Tulia oye! Nani kama Dr. Tulia? Tunyoshe mkono kwa Dr. Tulia wana Isanga. Kama unyoshi mkono mchawi, mchawi wewe. Kama ukiona mtu anyoshi mkono jirani yako, mwambie wewe mchawi. CCM oye! Mheshimiwa Dr. Tulia, umati huu ni umati ambao unakusubiria kauli yako, umati ambao unataka kusikia kutoka kwako. Dr. Tulia amefanya mengi. Dr. Tulia na connection kubwa na Mheshimiwa Rais. Dr. Tulia ni mama ambaye ukimuomba huwa harudi nyuma. Sasa wanaisanga, leo kwa niaba yenu naomba niombe. Niombe nisiombe? Mtakachokiomba mtakubali? Nikimwambia Dr. tupige viboko mtakubali? Mko tayari kuchapa viboko? CCM oye! Mheshimiwa Dr. Tulia, mbunge wangu, Wanaisanga, kilio chetu kikubwa ni kuombe, na naamini hilo liko ndani ya uwezo wako. Mimi japokuwa ni meya, lakini ni mkubwa wangu, ni kiongozi wangu, na nimejifunza kutoka kwako. Unapokuwa na viongozi wakuu, Dr. Tulia, huwa husiki kuomba. Jana umemwomba Mheshimiwa Rais barabara za lami za kilomita 400, naye amekukubalia, amesema sawa, atalifanyia kazi. Sasa katika hilo na mimi nikuombe Mheshimiwa Dr. Tulia, barabara yetu Tusekelege imo ndani ya mtandao wa TARURA, basi naye isisahaulike. Hapo vipi? Hapo vipi? Mbona Isanga mshangilii? Lakini la pili, Mheshimiwa Dr. Tulia, nikuombe mama yangu, dada yangu, kiongozi wangu, mkubwa wangu, spika wangu, mjumbe wa kamati kuu ya chama changu, nikuombe. Wanaisanga tunalo eneo letu la soko ambalo jiji nalitambua, lakini kwa muda mrefu imekuwa kero kwa hao wananchi. Sasa nikuombe dada yangu, ile eneo la soko halipishani na ukubwa wake na eneo la soko la Majengo. Naamini kama unaweza kufanya kwenye soko la Majengo, soko la Isanga utafanya. Sisi oye! Hapo vipi? Kina mama vipi hapo? Shangilieni! Oye oye! Dr. Tulia oye oye! Lakini Mheshimiwa Dokta, naamini kwa roho yako ilivyokuwa nzuri na Mungu amekujalia ukarimu sana, Mungu aendelee kukulinda, kukupa afya, kukupa hekima na busara, uendelee kutuongoza. Mheshimiwa Dokta, tuna ujenzi wa zahanati ya kata na tuna ujenzi wa ofisi ya kata. Ofisi ya kata tumeshafikia kwenye eneo la kupaua, yaani tunachosubiria ni bati na mbao ili tuweze kumalizia ofisi. Lakini eneo la zahanati tumeshajenga foundation, tulipata hela toka halmashauri, msingi uko tayari na tofali baadhi yake tumenunua, lakini bado kazi imekuwa imesuasua. Kwa hiyo nikuombe Dokta, kwa ile baraka ambazo Mungu amekupa, ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, kama unavyojua kata ya Isanga tunakaa watu wazima, tuko wagane na wajane. Kwa hiyo kama utatusaidia pale kutupelekea spidi, kazi inakwenda vizuri. Hapo vipi? Hapo vipi? Inatosha haitoshi? Sasa mimi naona hapa waje watu tusimpe mzigo mzito. Kwa haya matatu manne tuliyoomba, nimuombe dokta atayajibia, lakini kwa sababu muda ni mdogo na yeye ana mambo mengi. Hivi sasa hivi ametoka kwenye mahojiano. Mnajua Dr. Tulia anagombea urais wa mabunge ya dunia na Afrika nzima imeshamuunga mkono. Kila mmoja kwa dini yake. Kila mmoja kwa dini yake tukamuombee, kwa sababu anaitangaza Tanzania, na akisikia ametokea Mbeya na Mbeya meya wake ni mimi, Wanaisanga mlinichagua. Mheshimiwa Dr. Tulia, mimi niwashukuru sana Wanaisanga. Hao Wanaisanga wamenibeba, wameniombea, ndio wamenifikisha hapa nilipo. Napiga shoka kwenye Prado kwa ajili ya Wanaisanga. Isanga oye! Isanga oye! Namalizia sasa. Mwisho kabisa Dr. CCM oye! 2025 watakaotoa kura kwa Mama Samia tunyoshe mkono juu. Hapo vipi? Watakaompa kura Dr. Tulia tunyoshe mkono juu.